Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ikiwa ni siku ya pili mara baada ya kuweza kufikisha mwezi Januari kwa maana ya 2021.
Ndugu yangu,
2020 tena.
Umemisi nini 2020?
Naona 2020 huenda ilikuwa nzuri zaidi kwangu. Sijajua mipangilio ya 2021 itakuwaje.
Basi kitu cha msingi ni kuendelea kuishi sasa mpangilio wa 2021, kwa maana ya 2020 ambayo tumeimaliza, tuiachie 2020 ambayo yalikuwa ni mazuri, tuendelee nao 2021. Yale ambayo yalikuwa ni changamoto kwa upande wetu, basi tutafute njia ya kuyatatua ili mambo yaweze kwenda sawa sawa kwa hii 2021.
Hii ni 2021 na hii ni siku ya pili ndani ya Uhondo Michezoni. Karibu tuwe sote kuweza kutazama yapi ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo. Zaidi utakuwa nami top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, yule yule Emmanuel Charles, sambamba na Omari Hasani mzee wa Dimbani. Karibu tutazame yapi ambayo tuko nayo katika upande mzima wa kimichezo. Tuanze na yale ambayo tutakuwa nayo na tutakwenda kupitisha kwa mtazamaji juu ya yale ambayo tutakuwa nayo, na tuanze sasa taarifa yetu ya kwanza ambayo tuko nayo ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Yeye kuna taarifa ambayo ameweza kuitoa na ionekana kule kuzua maswali kwa baadhi ya watu, hususan mashabiki wa upande wa Yanga, na imewalenga moja kwa moja mashabiki wa Yanga. Haji Manara ameweza kuweka tathmini ya magoli ya kufungwa mpaka sasa kwa timu hizi za Simba na Yanga, afu akaandika maneno yaliweza kuandika kuwa sijui zile lugha za mabeki wa Simba ni wazee na mabeki wao ni vijana, bado zinaendelea huko utopoloni. Yes, walituita ukuta wao wa chuma, ila nahisi ukuta wao ni wa mabua. So far defense line ya mabingwa wa nchi ndio ukuta mgumu zaidi katika Premier League na ndio yenye forward kali zaidi, na hata kwa assist anayeongoza ni Mwamba. Akaweza kumtagi Clatous Chota Chama, akaweka kicheko, soon watatupisha katika kiti chetu na wao tutawatafutia eneo lao la kudumu. Hapa amezungumzia kwa maana ya kwenda kwenye msimamo moja kwa moja Simba ataongoza, lakini hapa ameweza kuweka idadi ya magoli ya kufungwa mpaka sasa kwa kila timu, ambapo Simba yenyewe imefungwa magoli 5 na Yanga imefungwa magoli 7. Akaweza kuhoji ukuta imara ni upi? Tunaweza tukatafsiri moja kwa moja kwa magoli ya kufungwa kwa kusema kwamba ukuta imara, au sio kwamba Simba kuzidiwa mechi na Yanga huenda ikawa ndio sababu ya Simba kufungwa magoli machache.
Binafsi kwa mtazamo wangu naona moja kwa moja naweza nikaegemea kwenye hoja hiyo ya Haji Manara, kwa maana Simba ndio timu ambayo imeonekana kuimarika zaidi katika kuzuia, lakini sio kuzuia tu, wameimarika pia kwenye kushambulia. Ukirejea michezo mitano ya mwisho ya Simba hawakuruhusu bao hata moja, wameruhusu bao 0, tunaweza tukasema hivyo, na wakifunga jumla ya mabao 15. Lakini ukirejea michezo mitano ya mwisho ya Yanga unaona kuna baadhi ya michezo wameweza kuruhusu bao. Simba mara ya mwisho kuruhusu bao walicheza dhidi ya Yanga, na unaweza ukarejea katika kipindi hicho ni Simba ambayo haikuwa katika ule ubora ambao ulikuwa uko sawa sawa, walishatoka kupoteza huko nyuma, lakini tangu wameanza kurejea na kuwa kujiimarisha zaidi, kina Ibrahim Ame kuingia kwenye timu, kuanza kuperform kwa kiasi kikubwa ambacho wako nacho, bado Simba hawajaweza kuruhusu bao mpaka hivi sasa, na unaweza ukarejea bao pekee ambalo Simba wameruhusu ni dhidi ya Platinum. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mrundiko mkubwa, mechi tatu za kimataifa, mechi moja ya FA, ni michezo minne dhidi ya Majimaji ilikuwa ule, lakini pia unarejea michezo mitano. Kwa hiyo Simba wana michezo takriban 9 wameruhusu bao moja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupa picha ni kwa namna gani idara ya uzuiaji ya Simba imeimarika. Sifikiri sana kwa maana ya kuzidiwa michezo mitatu na Yanga ambao ndio wanawafuatia wao kwa kufunga mabao machache nje ya Ruvu Shooting ambaye amefunga mabao 10. Timu pekee ambazo zimefungwa tunaweza kusema single digit kwa maana ya kuto kufikisha digit mbili ni Simba na Yanga, ambao Yanga wamefungwa mabao 7, Simba wakifungwa 5. Simba kwa uwiano huu mi binafsi sioni kwamba wamenufaika kwa maana ya Yanga kucheza michezo mingi zaidi yao. Ukirejea ndani ya michezo mitatu ya mwisho ambao Yanga wamecheza, ambao tunaweza tukasema wamewazidi Simba, Yanga wameconcede magoli mawili, walifungwa dhidi ya Ihefu, lakini pia wamefungwa dhidi ya Tanzania Prisons. Ukitoa mabao mawili, maana yake wanakuja kulingana mechi. Unakuta wote wameruhusu mabao matano matano. Na ukirejea michezo mitano ya nyuma ya hizo timu, unakuta mazingira ya kufungwa kirahisi yalikuwa yapo kwa upande wa Simba kuliko Yanga. Yanga wameruhusu bao katika mchezo wao kwanza kabisa wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons, wakaja pia dhidi ya Mbeya City walishinda bao 1-0, bao lilikuwa la Lamine Moro.
Tanzania Prisons, Mbeya City.
Wakaja wakaruhusu tena bao wacheza dhidi ya KMC wakishinda mabao 2-1, lakini walikuja kuruhusu bao dhidi ya Namungo, wameruhusu bao dhidi ya Simba, wameruhusu bao dhidi ya Ruvu Shooting, wameruhusu bao dhidi ya Ihefu na wameruhusu bao dhidi ya Tanzania Prisons tena. Kwa hiyo ni mabao 7 ambayo wamefungwa. Ukirejea mazingira ya michezo hiyo inakuonyesha kweli namna ambavyo Yanga walikuwa kwa solid sana kwenye kuzuia, lakini hawakuwa imara sana kwenye kushambulia. Lakini kwa sasa hivi unaona wameendelea kuimarika kwenye kushambulia, lakini ni timu ambayo inaruhusu kufikiwa zaidi. Kwenye michezo 10 ya mwisho ya Yanga ndiyo michezo ambayo wameruhusu mabao mengi kuliko michezo karibu, huu ulikuwa ni mchezo wa 18 wa ligi kuliko michezo 8 iliyopita. Kwa hiyo maana yake Yanga wameendelea kukubali kuruhusu kushambuliwa na kuruhusu kufungika. Lakini Simba imekuwa tofauti. Ukitoa mchezo wa dhidi ya Yanga ambao ulichezwa Novemba 7, maana yake kutoka hapo hawajaruhusu tena bao. Kwa hiyo maana yake wamezidi kuimarika. Kwa hiyo moja kwa moja unaona hoja ya kwa maana Yanga kuwazidi michezo Simba iwe kuonyesha kwamba ndiyo imepelekea idara ya Simba kuto kuruhusu mabao, binafsi naona haiko sawa sawa, kwa sababu ukisema kuizidi michezo mitatu na Simba wameshacheza michezo mitatu zaidi, yani kwa maana ukienda kwa ule mtiririko wa kimichezo Simba wamecheza michezo mitatu ya Champions League, maana yake ukirejea kwa maana ya namba ya michezo ya msimu tayari wanakuja kujilevo na Yanga, lakini pia wamewazidi mchezo mmoja tuseme zidi ya Majimaji wa FA ambao wao Yanga hawakucheza kwa maana walipewa ushindi, lakini tukizingatia hata kama wangecheza na Singida wasingefungwa, maana yake bado ule uwiano wa kimichezo Simba angekuwa amecheza michezo mingi, lakini mpaka hivi sasa Simba amecheza michezo mingi pasi na kuruhusu bao kuliko Yanga. Kwa hiyo maana yake Simba inaonekana ina idara nzuri ya kujilinda kwa tafsiri ya michezo ambayo imepita. Kwa hiyo moja kwa moja naona kweli alikuwa na hoja ya msingi, lakini tujipe muda sasa michezo ambao wakija kulingana michezo, je, Yanga wataendelea kuconcede ama watapunguza kwa maana kuconcede, au Simba wataendelea kuconcede? Kwa hiyo ni swala la muda ambao tunaweza tukajigaia, lakini kwa tafsiri ya haraka kwa sasa ni moja kwa moja Simba wana idara nzuri ya kujilinda.
Wana idara nzuri. Haiwezi kuwa kwamba ni mfumo ambao unatumika kwa upande wa Yanga ndo ambao unapelekea Yanga kukubali kuruhusu magoli, au tunaweza kusema kwamba si ukuta imara sasa.
Yanga bado wanaendelea kusimama kama wana ukuta imara. Ukirejea magoli 7 ambayo yote wamefungwa ya ligi, ukirejea ligi ilivyoanza, kuna unaweza sema Hassan Kabunda bao ambao alifunga, pia goli dhidi ya Namungo, goli dhidi ya Tanzania Prisons ligi ilivyoanza kabisa, ni mabao ambayo yana kweli unaweza ukajiuliza idara ya ulinzi ilikuwaje hata dhidi ya goli dhidi ya Ihefu. Ni mabao ambayo unaona kabisa ule umakini hauko sawa sawa. Kwa hiyo kuna scenario mbili tunaweza tukaweka hivyo, kwa maana ya unaweza ukaonekana una idara nzuri ya kujilinda, kwa maana hiyo inatokana na wapinzani kuto kunufaika na makosa ambayo unayafanya. Yani kwa maana utafanya makosa lakini wakashindwa kukuadhibu. Ndio ile dhana ya kusema mpira ni mchezo wa makosa ilipojitokeza, kwa maana ukifanya makosa wenzako wakiyatumia, maana yake wananufaika na makosa yako, kwa maana kupata bao. Lakini kwa Yanga wamekuwa kwanza na ukuta mzuri, lakini pia wapinzani wao wamekuwa hawanufaiki na makosa ambayo wameendelea kuyafanya. Kuna baadhi ya michezo ukitazama moja kwa moja unasema mbona walikuwa na nafasi ya kufungwa. Ukirejea hata mchezo wao dhidi ya Ihefu, Yanga walikuwa wanaweza kutoka pasi, walikuwa wanaweza kutoka wakiwa mruhusu bao. Mchezo ulisha 3-1 kwa 0, 3-0, lakini ukiangalia namna ambavyo Ihefu walishambulia dakika 15 za kwanza, kulikuwa kuna karibu nafasi mbili ambazo walikuwa na uwezo wa kuandika bao.
Hoja nyingine hapa tunaweza tukazungumza kwamba kwa upande wa Yanga imekuwa ni timu ambayo si ubadilisha ukuta wake, lakini kwa upande wa Simba kumekuwa na mabadiliko. Hii inaweza kuwa ni sababu ya Simba kuongeza nguvu kila wakati katika eneo la ulinzi.
Ya hiyo nayo ina nafasi kwa maana ya Simba imeonekana kuwa na uwiano unaokaribiana mabeki. Yaani ukimchukua Onyango, ukimchukua Erasto Nyoni, ukimchukua Wao, ukimchukua Ibrahim Ame, ni watu ambao kwa daraja la ushindani la mashindano yetu wanaweza wakakupa kile ambacho kila mmoja anakupa kwa 70% mpaka 90%. Lakini ukija kwenye uwiano wa idara ya ulinzi ya Yanga utakuwa yani kuna maswali utakuwa unajigaia, lakini kwa upande wa Simba kuna namna unaweza ukaona yale maswali yanakuwa ni machache, licha ya kuwa changamoto kubwa labda idara ya uzuiaji ya Simba kwa maana beki za katikati ni kasi. Kasi yao sio kubwa, lakini sio kwa upande wao, hiyo ni kwa upande wa soka kwa ujumla, lakini kadhalika hata kwa baadhi ya vilabu pia unaona wachezaji wa eneo la katikati kwa maana eneo la kujilinda ni wachache sana ambao waga wanakuwa ni wazuri kwenye spidi. Wengi wao wanakuwa ni wazuri tu kwenye kuzuia, lakini kwa maana ya kasi inakuwa iko sawa sawa tofauti na inavyokuwa kwa mabeki, kwa maana mafulbeki, beki namba 3 na namba 2.
Tusalie hapo kwa Haji Manara, hoja nyingine ambayo ameweza kuhoji kuonekana kwamba ameweza kuisifia klabu yake ya Simba. Haji Manara ameweza kuweka chapisho lake kwenye ukurasa wake wa Instagram linalozungumzia kuhusiana na mafanikio ya Simba. Akaweza kuandika, tulihitaji nini zaidi ya mataji mwaka uliopita? Tulishinda kila kitu na kila tuzo nchi hii, na kubwa tuliwapa starehe kubwa wana Simba kwa kukong'ota utopolo Arba. Hope mwaka huu tutafanya makubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Inshallah. Akaweza kuandika hivyo Haji Sunday Manara. Makubwa ambayo amefanya msimu uliopita ni tunaweza kwamba tuka aksi zaidi kwamba wanastahili kujipongeza. Wamechukua michuano ya FA, wamechukua ligi kuu ya Vodacom, lakini pia tuzo nyingi zimeenda kwa wachezaji wao, kwa maana zile tuzo za msimu. Ni kweli yuko sahihi hapa?
Ya kabisa, yani moja ya yani ukizungumzia 2020 maana yake klabu ambayo imefanikiwa zaidi kwa Tanzania huwezi kuacha kuitaja Simba. Ndio walikuwa mabingwa wa ligi kitu cha kwanza, pia walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho kwa maana FA, lakini wakawa mabingwa wa ngao ya hisani, wakacheza fainali, walifungwa dhidi ya Mtibwa kombe la Mapinduzi. Changamoto kubwa ambayo labda walikuwa nao kwa mwaka 2020 ni kutolewa mapema katika mashindano ya CAF Champions League, kwa maana walishindwa kusogea mbele zaidi katika mashindano, na ndio kitu ambacho huenda kiliwaathiri kwa kiasi kikubwa sana kwa mwaka huo. Hawakuweza kufikia yale malengo ambayo wao walikuwa wanahitaji, lakini nje hapo walifanikiwa sana. Walimtoa mfungaji bora Meddie Kagere. Ukija kuangalia mchezaji bora wa ligi alikuwa ni Clatous Chota Chama, goalkeeper bora Aishi Salum Manula. Waliingiza japo hawakutoa beki bora, lakini kulikuwa kuna beki wao katika kategori hiyo ambayo ilichukua na Wadada. Lakini ukienda kwenye viungo alikuwepo kina Chama, washambuliaji walikuwepo kina Kagere. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo kwa mwaka 2020 alitoka kwao Manula.
Golikipa bora
Kwa hiyo ni timu ambayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kulingana na kile ambacho walikuwa wanakihitaji, lakini kikubwa ambacho walikuwa wanakihitaji labda ilikuwa ni kusogea mbele zaidi katika CAF Champions League. Haikuwa hivyo, huenda mwaka huu wakakifanyia kazi na wakafika kule ambapo walikuwa wanaona wanastahili kufika.
Na hapo ameweza kusema kuwa mwaka huu pia watafanya kama ambavyo wameweza kufanya msimu uliopita na huenda ikawa zaidi. Haya yote kwa namna ambavyo tunatazama Simba ya safari hii yanaweza yakawezekana.
Unajua kitu bora kwa Simba ambacho nimeendelea kuisifia ni kwamba kuna baadhi ya michezo hapa nyuma ukiangalia Simba huioni ile ambayo ule ubora wao, hata mashabiki walizungumza kwa wadau mbalimbali, hata na sisi hapa tulizungumza, lakini kitu pekee ambacho kilikuwa kinawasaidia ni kwamba ile hali ya kupata matokeo, yani kwa maana tutapata matokeo kwa mazingira yoyote ile ambayo yatakuwepo ndani ya uwanja, ili mradi tuweze kuhesabu alama ambazo tuko nazo. Kama timu ambazo Simba wamekutana nazo katika michezo 10 ya hivi karibuni wangetumia ule udhaifu ambao Simba walikuwa nao, maana yake walikuwa na nafasi ya kuadhibu, lakini unaona ni timu ambazo hazikunufaika na hayo makosa. Na ukija kimahesabu, kwa mfano kama Simba akishinda michezo yake yote, maana yake anarudi kileleni mwa ligi, maana yake ataongoza ligi na ile mbio sasa ya ubingwa itakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo kama watarudi katika ule ubora wao ambao kwa mechi za hivi karibuni unaona taratibu taratibu wameanza kurejea tangu wamecheza na Majimaji, wameshinda mabao 5-0, kufunga EF mabao 4-0, na wakija wakicheza dhidi ya Platinum kwa maana wakiwafunga na wakafuzu katika group stage, maana yake itawaongezea ile hali ya kupambana. Kama utakuwa umefuzu, unajua kuingia hatua ya makundi, maana yake unaenda kukutana na wale ambao ni bora kama waliwahi kukutana nao misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo hiyo itawaongezea nguvu, kwa maana watakapokuja kwenye ligi watatumia mechi za ligi kama ni mechi za maandalizi za kwenda kucheza Champions League. Kwa hiyo ile nguvu kubwa watakayoitumia kwenye mechi za ligi itakuwa inayowiana na michezo ya CAF Champions League. Kwa hiyo hiyo itawahakikishia Kupata matokeo kiurahisi zaidi, kwa maana ya watakuwa wanatumia approach ya mashindano ya kimataifa ili kuweza kutengeneza msingi mzuri wa kwenda kupambana katika mashindano. Kwa hiyo moja kwa moja kama watafanikiwa kupita katika hizo njia, ya Simba wana nafasi ya kurejea katika ule ushindani ambao walikuwa nao. Lakini tofauti kubwa kwamba msimu huu ushindani utakuwa ni wa dhati kuelekea ubingwa, hautakuwa sawa sawa na msimu uliopita ambao walichukua kwa tofauti ya alama 16, lakini msimu wa nyuma yake pia walichukua kwa tofauti ya alama 9 ambao tena walikuwa na viporo vingi. Kwa hiyo hiyo iliwasaidia pia kuwa na asset, lakini msimu huu changamoto itakuwepo kwa maana wapinzani wao, kwa maana ya Yanga, unaona nao wamejipanga na unaona kabisa ni timu ambayo inaonyesha ushindani katika kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza.
Naam, asante sana. Na sasa tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ambayo imeweza kuchezwa kuanzia siku ya mwaka mpya jana. Kuna wengine wameanza vizuri mwaka mpya, huenda inaashiria sasa mambo mazuri kuja kufanyika ndani ya mwaka 2021. Kwa mfano jana timu zote ambazo zilikuwa zifanyi vizuri katika raundi ya kwanza, raundi ya pili zimeanza kufanya vizuri, zimeanza mwaka mpya na mambo mapya. Ile tafsiri ya mwaka mpya na mambo mapya imeweza kuonekana kwao. Tukianza na Mwadui dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, Mwadui akaweza kunufaika kwa ushindi wa goli 1-0 akiwa nyumbani. Mchezo mwingine JKT Tanzania dhidi ya Kagera Sukari, JKT Tanzania akiwa nyumbani akaweza kunufaika na ushindi wa goli 1-0. Hao wote wako huku kule chini, JKT pamoja na Mwadui. Safari hii katika raundi ya pili wamesema bwana, sasa tunaanza kuonesha kile ambacho kinastahili kuoneshwa kwa timu zetu na kuhakikisha kwamba pengine wanakwenda kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiachilia hivyo, michezo mingine ambayo imechezwa leo ni Mbeya City dhidi ya KMC 0-0. Mchezo mwingine Ruvu Shooting akaweza kushinda goli 2-0 mbele ya Mtibwa Sugar.
Ya, kwanza tukianzia kwa Dodoma, Dodoma wakiwa ugenini wamekuwa na mazingira yao ni yale yale. Yaani ni mazingira ambayo yameendelea kuzoeleka. Sasa unaweza kujiuliza, yani mpaka sasa hivi sijajua kocha Mbwana Makata anafikiria kitu gani, kwa sababu ligi daraja la kwanza changamoto ilikuwa ni hiyo hiyo. Ukirejea hata ya ligi daraja la pili, ligi kuu nayo imekuwa ni hivyo hivyo, na ukirejea hata goli, unajua DFC wana magoli mawili tu nje ya kiwanja chao cha nyumbani.
Kwamba tukitoka sisi ni wafungwa.
Yaani waliwafunga Mtibwa na Yanga. Lakini nje hapo hakuna goli ambao wamewahi kufunga nje ya kiwanja chao cha nyumbani, iwe ni Dodoma ama kama watatumia kiwanja kingine nje ya hapa Jamhuri. Lakini sasa kuna tathmini ambayo tunabidi sasa kitaalam tukaongeza sasa na mwalimu tukaulize kwamba haya yanatokana vipi, yani inakuwaje timu inapokuwa ugenini inakuwa iko hivi na
Shida nini? Kwamba wachezaji wanakuwa na hofu na viwanja vya ugenini.
lakini pia wamekutana na Mwadui ambao nao inataka kujipambanua, imetaka kuanza mwaka kwa tafsiri tofauti na wana kocha mpya Amri Said, kwa anataka kwenda kuonyesha kitu kwa maana ya mmeniamini, inabidi nifanye kazi, na ndio kitu ambacho kitokea katika mchezo wa jana. Watu wakiangalia mabao ambayo yani kwa maana matokeo yanakuonyesha mchezo ulikuwa una uwiano wa karibu. JKT Tanzania tulizungumza pia na mwalimu, alituhakikishia kwamba kuna vitu ambavyo vilimkwamisha kwa raundi iliyopita, kuelekea raundi hii ya kwanza kuna kitu kitaanza kuonekana, na kweli JKT Tanzania imeanza kurejesha ile hali ya ushindani. Unakiangalia namna ambavyo vijana walikuwa wanacheza kuanzia eneo la katikati mpaka kufika eneo la kushambulia, ni timu ambayo ilikuwa inakuonyesha kwamba kuna muunganiko umeanza kupatikana. Yale maswali mengi ambayo yalikuwa yanaendelea yamekuwa tofauti, lakini changamoto kubwa ni namna Adamu anavyokuwa treated. Yaani Adamu sasa hivi vilabu vimeshajua kwamba ndo mtu ambaye ana ubora na ni mzuri kwenye kuscore, kwa sababu ukiangalia wafungaji na yuko pale ana mabao 7 na wanaongoza na mabao 8. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha ana uwezo na watu wameendelea kuwa makini naye, na ndio kitu ambacho kilitokea jana. Kitofauti kubwa ilikuja, yeye ndio ambaye alisababisha bao, akapiga cross, Kevin Nash anakuja kufunga rebound, ile ikawa ni bao pekee ambalo liliwasaidia JKT Tanzania. Kwa namna ambavyo waliocheza mchezo jana, naona kuna tafsiri wanaanza kuitengeneza, kwa maana michezo ambayo inafuata wanatakiwa kuongeza kasi zaidi, na eneo la umuhimu ambalo wanatakiwa kujiboresha zaidi ni matumizi sasa ya fullback. Jana hakukuwa na usahihi mkubwa, si kwa fullback namba 2 na namba 3, hawakuwa wananufaika na space ambazo zilikuwa zinaachwa. Kulikuwa kuna muda unaona Lianga yuko na mpira anauliza nani yupo kule aweke mpira, unaona kuna space kubwa, lakini unakuja kumwangalia hata Adamu, kuna muda unamuona anataka kupiga mpira pembeni ili watu wamwage cross kati, inakuwa ni tofauti na kile ambacho walikuwa wanakitarajia, lakini ubora mkubwa kutoka katika eneo la katikati. Na Kagera wameonekana kuwa wepesi sana kwa JKT, maana msimu huu wamewachangia alama 6.
Na hicho kinanipa wasiwasi. Naweza kusema kwamba unaweza kuwa na mtemi wako, lakini kwa wengine usiwe mtemi, kwa maana walianza vizuri wakaweza kushinda goli 1-0 wakiwa Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Jana tena wameanza vizuri raundi ya pili wakaweza kushinda goli 1-0. Huenda ikawa sasa wamekutana tu na mtemi ambaye ameshamtawala, lakini kwenye michezo mingine bado wakawa na mwendelezo wa kufanya vibaya.
Ya, ni tafsiri hiyo tunaweza tukaitengeneza, lakini kitu cha msingi zaidi tusubiri michezo ambayo inafuata tuone mwendelezo ambao tumeuona jana na kitu ambacho tulizungumza na mwalimu Kipindi ambacho hapo kwenye maandalizi, je, kinaweza kikaakisiwa kwa michezo yote inayofuata au ilitokana na hiyo kwa maana ya kuwa timu zimezoeana na wewe na huo unamfunga mwenzako? Ni dhana ambayo tutaona katika michezo ambayo inafuata, lakini dhana ya msingi hata mwalimu amehakikisha kwamba kuna mmoja mshambuliaji tamsajili, lakini huku yupo kiungo na mshambuliaji ni inavyosemekana ni Rashid Mandao, kwa hiyo huenda mzoefu kwenye ligi.
Mzoefu kwenye ligi
Lakini pia kuna kiungo mmoja Konga Lema pia naye anakuja kwenye timu, kwa hiyo wataongeza kitu mbele ya JKT Tanzania ambayo imeonekana kuwa kwenye mazingira magumu kutokana na changamoto ya majeraha, lakini na baadhi ya wachezaji wengi kwenda kozi kwa sababu ni timu ya jeshi.
Ponga Lema.
Lakini nje hapo huenda sasa michezo mitano ya mbele tutakuja sasa na tafsiri pana zaidi, kwa maana ya walichokifanya dhidi ya Kagera ilikuwa ni kutokana na mazingira ya kuwatawala Kagera au ilikuwa ndio mwanzo mzuri wa mwaka na mzunguko wa pili kwa ujumla.
Michezo ya leo, Mbeya City dhidi ya KMC 0-0, lakini wanaonishangaza ni Ruvu Shooting, hawana mchezo, hawana sare ya mtume msimu huu.
Ruvu Shooting wameendelea kuwa bora. Kwanza wana mwalimu ambaye ni mzuri, yani si kitu cha kupepesa kwamba tena ni kocha bora wa mwezi ni Disemba.
Mwezi Desemba, mwezi Novemba, mwezi wa 11.
Ilikuwa ni Novemba. Novemba ya Disemba bado. Tushaitoa tena wakati bado. Ilikuwa ni yeye na John Raphael Bocco kama mchezaji, yeye na Mkwasa akiwa kama kocha. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameendelea kuwa bora na ni mwalimu ambaye timu yake haifungiki kirahisi. Unajua uzuri wa Ruvu Shooting, ukirejea misimu minne mitano ya nyuma, mitatu, ni timu ambayo ilikuwa ni nyepesi, si tu kwa wadogo wenzao, hata kwa hizi timu kubwa ambazo ilikuwa ikikutana nazo. Yani ilikuwa unaweza ukamsikiza hata Masaubiri alikuwa akizungumzia kuelekea mchezo wao labda dhidi ya Simba, Yanga, anakuaminisha kwa maneno mengi na kinachoenda kutokea uwanjani vilikuwa ni vitu viwili ambavyo vinakinzana. Lakini kutoka msimu uliopita kwa maana 2019 20 na huu 2021 ni Ruvu Shooting ambayo imesimama. Raundi ya kwanza Azam amepata sare ya bao 2-2 tena akiwa nyumbani. Simba amepoteza mchezo, Yanga ameshinda bao 2-1 lakini kwa mbinde. Ukirejea hata msimu wa 2018-19 kuna moja ya mchezo tena Felisa Salma kumbuka alifunga moja ya goli bora sana, walitoka 3-2. Kwa hiyo unaona kwanza walianza kujitengeneza tangu misimu miwili nyuma, lakini msimu uliopita ndio wakaanza kujionyesha kwamba tuna uwezo wa kuzifunga timu kubwa, na waliwafunga Yanga msimu uliopita tena mchezo wa raundi ya kwanza bao 1-0, na msimu huu wamewafunga Simba. Kwa hiyo unaona ni Ruvu ambayo imeendelea kujimarisha, na uzuri wa Ruvu ni kwamba si timu ambayo imeonekana hapa kukamia eti wakicheza na timu kubwa. Ile dozi tunaweza tukasema hivyo wanayoitoa kwa timu kubwa ndio ambayo ile ile kwa uwiano sawa sawa inaenda kuwasilishwa na timu ndogo. Leo Mtibwa Sugar ameweza kupoteza kwa bao 2-0. Ukimrejea Mtibwa Sugar wewe anavyocheza na timu kubwa, unaona ubora wake ambao anakuwa nao. Alitoka sare ya 1-1 dhidi ya Simba, amepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga, tena bao la jioni kipindi cha pili. Kwa hiyo ni timu ambayo imeonekana kuwa imara zaidi hata inapokutana na timu kubwa. Kwa hiyo Ruvu anachoendelea kukifanya si kwamba anabahatisha, anafanya kulingana na ubora wa mwalimu aliokuwa nao, lakini pia na wachezaji ambao wako nao. Kitu cha msingi ni hii nguvu ambayo wako nayo itunzwe. Kadri misimu inavyoendelea inavyokuja, tunaona progress yao kwa maana maendeleo yao. Kwa msimu wanaweza wakawa hawana malengo mapana kuja kuwa mabingwa, lakini wanaweza wakajitengenezea mazingira ya kuja kumaliza kati ya timu nne za juu ili msimu unaokuja, kwa sababu ni timu ambayo kila siku inapiga hatua kwenda mbele, maana yake msimu ujao wanaweza wakatengeneza mazingira ya kuwa na ubora mkubwa wa kuingia hata kwenye mbio za ubingwa, lakini si kitu ambacho kitakuwa kirahisi, ni namna ambavyo watajipanga sawa sawa.
Asante sana, na tumekwisha kumaliza kwenye yale ambayo tumekuwa nayo siku hapa leo ndani ya Uhondo Michezoni, siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mpaka kuzoea bwana 2021, wakati mwingine kazi unaikuta natamka 2020, kumbe tumeishaipita tayari. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa karibu nasi, na kama ambavyo tumeendelea kuahidi kwamba mwaka 2021 utakuwa ni wa mabadiliko na utofauti zaidi. Kubwa tuendelea kuwa karibu nasi na kusubiri yapi ambayo tutakuwa nayo na makubwa yapi ambayo itakuwa pamoja nawe. Kikubwa ni wewe kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa kuweza kusubscribe UhondoTV. Asante sana, ulikuwa nami Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikishirikiana kwa uzuri kabisa na mwanamichezo mwenzangu hapa Omari Hassani, mzee wa dimbani mwenye kulitawala dimba lake vyema kabisa. Asante sasa tutane tena wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.